Naam, karibu tena mpenzi, tunatangamana na wenzangu hapa Jafeth Ahulia Star Times na Ali Hassan Kauleni amefurahisha sana. Jeff Mogire ukiwa Mombasa, kunani Mombasa Jeff Mogire bwana?
Yote mashindano ya kuchagua kikosi cha kuwakilisha taifa la Kenya kwenye mashindano ya ujumla barani Afrika nchini Morocco imeingia hii leo, ambapo timu ya wachezaji kadhaa ambao wamefuzu kuingia nusu fainali ambayo imechezwa leo, wengine wanatarajia kucheza nusu fainali yao malize angalau kesho tuone fainali ya kukata na shoka hapa, ambapo wanajeshi wanaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano haya ya ndondi ama mabondia wa jeshi wanazidi kufanya vyema katika mashindano haya, na wanasema kwamba huenda ikawa timu ya jeshi na wakilisha taifa la Kenya katika mashindano ya nchini Morocco. Lakini kwa sasa tuungane naye mwenyekiti ama rais wa shirikisho la ndondi nchini Bwana Kameta, tuelezee kidogo mashindano haya siku ya pili imekuwaje, manake leo saa 9.
Leo ni siku ambayo tumefurahia sana. Hata ukisikia nyuma yetu kile kinachoendelea ni kwamba imekuwa siku very successful. Tumeona Azad akimpiga KO, na ni kijana tu wa hapa Kongowea, ni kijana wa raia akimpiga KO mchezaji wa Prisons. Tumeona kijana upcoming ambaye ni medal hopeful actually hata kwa Olympic, kijana Kombo, yeye pia amepiga jana, amecheza vizuri sana, leo amecheza vizuri sana. Na pia tuko na vijana ambao upcoming vizuri, ambao ndio timu ambayo tunataka kuikuza by next year, wakati kama huu tuwe tuko sawa kama Kenya. Lakini lazima nirudie tena mambo ambayo nimezungumzia jana, nitayazungumzia leo, nitayazungumzia kesho na kesho kutwa. Mimi naomba waziri wa michezo Madam Amina aongee na National Sports Council na aongee na National Olympic Committee, kwa sababu hao ndio wanaelewa.
Seconders out of the ring. Second round.
Hawa ndugu zetu katika ministry, kama ulivyosikia katika mjadala jana, ni watu wako na interest. Hii Sports Act ni nzuri sana, tunaifurahia sana, lakini kuna vipengele viliwekwa pale ndani, ndio sababu michezo mikubwa ikiwa karibu kama hivi inavyokaribia, wataingilia wakitumia Sports Act, waondoe officials, wa create confusion katika uongozi, kama vile inavyoonekana sasa, kuna mchezo Mombasa, kuna mchezo Nairobi, na ni kama ambaye kwamba hakuna serikali Kenya. Na ukiona kwamba mimi malalamiko yangu makubwa ni kwamba hivi majuzi nimekuwa nikitaka sana kumuona waziri wetu wa michezo, lakini mimi nasikitika watu ambao ni viongozi wa club level wamepewa nafasi kwenda kukutana na yeye, na hali kwamba kiongozi ambaye ni chairman president wa BAK hajaonana. Hiyo sio shida. Shida ni kwamba hatutaki ufedhuli katika uongozi wa mchezo. Ni kitu ambacho ni muhimu sana kiingiliwe kati, tuone kwamba kina Hazard, kina Kombo, kina Moha wanapata nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi yao kihalali, kama vile wamechukua muda. Naona kijana mdogo kama Moha ametumia akili zake na wazazi wake akatoa Kibera kuja hapa, kwa sababu anajua hapa ndipo mahali ambapo uchaguzi ambao unafuata kanuni ya IOC, kanuni ya AIBA, uchaguzi uko hapa. Lakini mimi nataka kusema kitu kingine. Ni aibu kubwa ya nchi kama ya Kenya kuona kwamba full council meeting ilikaa chini na ikasuspend watu kwa sababu ya ile aibu waliokuwa wameleta kusema kwamba match fixing. Na sasa hati kunasemekana Kenya katika boxing kuna wrangles kwa sababu tulisuspend watu wameenda kutengeza kibanda chao, sasa wanaonyesha kwamba kuna wrangles katika mchezo wa boxing. Ndio wengine watake advantage katika ministry waseme manake kuna wrangles, waje tuweke caretaker committee ambao there is no provision katika AIBA constitution ya caretaker committee. Jambo lingine nataka kueleza Wakenya ni kwamba watu wanasema sisi tume overstay katika ofisi. Hii ni ukweli, tumekaa mwaka mmoja zaidi, lakini AIBA constitution inasema kwamba ofisi itaondolewa tu na election, ambapo mimi tulitengeza siku za election na sports registrar akaagizia mahakama ya tribunal kwamba isimamishe mpaka afanye mambo mawili matatu. Sio Kameta ambaye amekataa kufanya elections.
Kameta hajakataa kufanya election ya BAK. Anytime, any moment, sisi tuko tayari kufanya elections ya BAK. Na kumalizia ni kwamba mimi nafurahia kwamba mashabiki wa Mombasa County wametokezea kwa wingi.
Next bout.
County 001 wametupatia haya mahema unayoona, wametupatia maji, wametupatia public address, ambapo nafurahia sana kwa huo msaada.
Next bout. A light welterweight, Victor Odhiambo, KDF red corner, blue corner, Isaya Odhiambo Kongowea.
Labda swali la mwisho, timu hii itaondoka nchini hivi karibuni kuwakilisha timu taifa la Kenya katika mashindano ya Morocco.
Yeah.
Je, mtafanya nini kuhakikisha kwamba dakika za mwisho tuambiwe kwamba timu hii haina pesa, timu hii haiwezi kwenda Morocco, timu hii ina tatizo fulani fulani ambalo limetokea, limewahi tokea jambo kama hilo? Mnafanya nini kuhakikisha kwamba hilo halitokei tena sasa?
Hivi ni vidonda ambavyo labda tumevizoea. Sitotaka sana kulaumu serikali kwa sababu tuko katika hali ngumu, lakini kile ninachosema ni kama mimi husema, wakati mzazi
Tuwape makofi ya mabondia tafadhali. Referee amesimamisha mchezo, kwa hivyo mshindi ni blue.
bibi yake ni mjamzito, wakati wakaenda kujifungua hawezi kuzunguka akiambia watu kwamba nisaidie, kwa sababu ni kitu kinajulikana kwamba mtu akiwa mjamzito ni miezi 9 atajifungua, lazima tujiprepare.
Next bout.
Ndio sasa tunajiprepare na mapema, na pia naambia serikali ama Ministry of Sports waje, lakini rais wetu amesema openly kwamba mwaka huu michezo itachukuliwa seriously, manake tunaelekea wakati wa nini na wakati wa Olympics, na mimi naamini haya yatafanyika.
Next bout.
Amina ambaye amechukua hichi kitu cha CS ni very professional. Mimi nashukuru pia kwamba anatengeza ofisi yake ndiye ajue yale masuala yanayosumbua boxing
Next bout.
na michezo mingine. Maanake ukiangalia kuna cricket, kuna boxing, kuna taekwondo, kuna nini, wameingiliwa na wafisadi ambao wanakuja kuharibu, ndio tuwekewe zile wanaita caretaker committee.
Welterweight. Light welterweight. In the red corner.
Kwa hiyo mimi nataka waziri achukulie hatua na aongee na Sports Council na aongee na NOC, wale watampatia the actual picture.
The red corner, boxing for KDF, Victor Odhiambo. In the blue corner, boxing for
Naam, ni Jeff Mogire huyo amekita kambi katika kaunti ya Mombasa. Haraka haraka tuangalie ligi ya SportPesa Premier kwa haraka haraka, ratiba ya weekend. Nani atakutana na nani kwa haraka haraka tu? Nani atakutana na nani? Chemelil Sugar dhidi ya Nzoia Sugar, ratiba hii ni ya Jumamosi. KCB dhidi ya, msaidie wawekezaji, Chemelil Sugar,
Mimi Hasani, mimi nilikuwa naiangalia tu Tusker na Gor.
Tusker na Gor Mahia.
Ukiangalia mechi kubwa sana Jumamosi, ingawaje pia waona Western Stima alokuwa mwalimu wao
Walipumzika Gor Mahia. Naam. Naam.
Ameenda.
akaondoka Ugai, ameingia Salim Babu ambaye alikuwa anaifunza Sony, na mechi yake ya kwanza
Naam. Soni.
Naam.
ni dhidi aliyekuwa mwajiri wake. Kwa hiyo vipo visabu ploti vingi sana, itakuwa mechi ya kufurahisha.
Kwa hivyo hapo msemaje?
Na nafikiri timu karibu zote tunaweza tukasema, ona Bandari, Sofapaka, Leopards, Sharks wote watakuwa nyuma ya Tusker kuisimamisha Gor Mahia,
Tuwasaidia wawekezaji wa SportPesa.
Naam.
ligi isimalizike kama ilivyo Ufaransa.
Wajua hata Liverpool ilikuwa hivyo hivyo nyuma ya Manchester United.
Vile vita tofauti.
Hii mechi si rahisi ya Hasani. Hii mechi usicheze hii. Itakuwa mechi ngumu sana.
Lakini
Kwa hivyo hapa
Hii hakuna walkover hii ya mwisho. Hapo kutakuwa na mechi kali.
hii
Hapa nadhani Sony, nitawapa Sony mimi.
Sony,
Sony Sharks na Posta, Sharks.
Sharks, KCB na Kakamega
Homeboys.
KK Alan Wanga
Homeboys.
Homeboys,
ataongeza idadi ya magoli.
Homeboys.
Chemelil na debi la Sukari.
Maana nafikiri Nzoia ni sukari nzito.
Nitasema Nzoia mimi. Kweli.
Unajua Jafet mnywaji mzuri wa chai. Amekwenda na Nzoia.
Nzoia mimi.
Mbona mimi naona sare?
Siona nkula kashiba.
Mimi naona na sare. Na wewe je?
Na mtuangalie ratiba ya ligi ya Uingereza. Kuna Jumapili Sofapaka Mathare.
Jumapili kuna mambo.
Nafasi ya 5 dhidi ya nafasi ya pili. Mechi nzuri na Mathare angalau wameanza kufufuka. Walianza vizuri. Wewe unakumbuka walikuwa wanafukuzana na Sofapaka na Bandari pale kileleni.
Naam.
Naam.
Ingawaje Hasani pana gumzo Zuna Mount Kenya.
Naam.
Swali ni je, Mount Kenya itajitokeza Kericho?
Wataenda. Kweli.
Watajitokeza ama
Jana hawakujitokeza.
Hapo tu. Hapo ilikuwa tu hapa Machakos.
FC Leopards Bandari.
Ngumu, mechi ngumu.
FC Leopards wamejikwamua bwana kutoka katika minyororo ya matokeo duni.
Nafasi ya 10 Jafo, na wangekuwa hata nafasi ya 4.
Kweli.
Naam.
Sare dhidi ya Sharks dakika ya mwisho, sare dhidi ya Nzoia, sare dhidi ya Vihiga dakika za mwisho. Wakiangalia tu yale, Paul Were anafanya kazi nzuri, anazalisha, na mbona umeng'ang'ana na Bandari?
Naam. Mimi ni mpwani.
Kwa hiyo
Hapa itakuwa mechi ngumu, lakini hapo mimi nitasema timu zote zitafunga bao.
Sitafunga bao.
Naam.
GG.
GG.
Naam. Timu zote zitafunga bao.
Na wajua Bandari baada ya kufungwa na Gor Mahia, Mwalala atakuwa hataki kurudi Mombasa mkono mtupu.
Naam.
Itakuwa mechi nzuri kule Machakos.
Ile ya kwanza hiyo Sofapaka Mathare nadhani nitawapa upato Sofapaka.
Nakubaliana nawe Jafo.
Sofapaka.
Naam, tuangalie ni ratiba ya Jumapili hii.
John Baraza.
Ligi ya Uingereza. Tottenham Hotspur dhidi ya West Ham. Somo.
Mbona hukuanza leo? Liverpool anachukua uongozi leo, anacheza na Huddersfield.
Liverpool, eh?
Mtu wa Liverpool huyo nadhani.
Liverpool.
Yani ratiba inaanza leo, Liverpool na Huddersfield.
Na kesho
Nadhani leo Liverpool kwa sababu hapo juu sasa ukipoteza pointi mambo yako kuisha.
Watachukua uongozi.
bas
Kwisha.
Sasa nadhani Liverpool watajikakamua sana leo.
kazi kwisha leo.
Lakini wanasemanga Liverpool wanakuanga bottlers hizi mechi za mwisho, sasa huwezi jua.
Kwa hivyo Tottenham, West Ham,
Tottenham nafikiri ni London Derby, na wakipata ushindi, amesema Pochettino, watakuwa wamejihakikishia top 4 na itawapa nguvu kabla ya kucheza na Ajax wiki ijayo.
klabu bingwa au sio?
Naam.
Naam.
Crystal Palace na Everton.
Anawapa upato Crystal Palace. Nyumbani pale hawachezi yani.
Zaha, na unajua amemuua juzi Arsenal mechi yao ya
Zaha.
Nyumbani pale nadhani nitawapa Palace.
ugenini.
Hawa walichapa United mabao 4, lakini nawapa
Palace. Ndio maana una hasira nao.
Ndio maana he's not being objective bwana.
Palace upato pale.
Na Hassan Juma pia hana raha na Palace ilifunga Arsenal.
Fulham nyumbani dhidi ya Cardiff City.
Wajua hivi ni vita, Fulham ashashuka.
Naam.
Lakini ataamua anashuka na nani? Kwa sababu unajua juu yake ni Cardiff.
Ashuka na nani? Sishuki peke yangu.
Na Cardiff anahitaji ushindi, ndio Man City kama itaifunga Burnley Jumapili, wawe wanatoshana alama, yawe ni mabao tu.
Wataponea. Naam.
Southampton Bournemouth. Jafo.
Hiyo mechi nzuri nawapa Southampton.
Southampton wakishinda
Sababu nyumbani ni wazuri sana.
Watford dhidi ya Wolves.
wanasalia ligi.
Wolves.
Nafikiri Umbweha baada ya kumuuma Arsenal
Lakini huwa hana makali ya chini ya
amepata chanjo, na haswa timu kama hizi anapigwa na Fulham, Burnley, lakini top 6 naipa Watford.
anapigwa na Fulham, Cardiff, lakini top 6. Brighton dhidi ya Newcastle. Jafo.
Nawapa Newcastle mimi.
Newcastle wakishinda safe, na usisahau pia Brighton iko pale pale.
Safe kabisa. Naam.
Tuendelee haraka haraka, haraka haraka, tusaidia wawekezaji, wajua wawekezaji tu yani. Jumapili Leicester kwao nyumbani dhidi ya Bournemouth.
Leicester dhidi ya Arsenal.
Leicester wanacheza na Arsenal.
Wanacheza na Arsenal.
Bournemouth umeiweka mara mbili.
Nimeweka mara mbili.
Leicester wanacheza na Arsenal.
Na Arsenal.
Mimi nawapa Leicester.
Leicester.
Leicester rekodi ya Arsenal si nzuri ugenini.
Siko ubaya lakini nawapa Leicester.
Kwa sababu ya Man U. Burnley dhidi ya Wolves.
Burnley wako na Man City.
Mbona Wolves imekuwa
Burnley Man City.
Burnley wako na Man City, alafu Man U inacheza na Chelsea.
Naam.
mhariri wangu wa picha hapa
Naam.
Nafikiri msalaba unaubeba wewe kama mhariri wa kitengo.
Manchester United.
Hakuna mhariri wa picha wala graphics.
Manchester United. Manchester United. Iko
We, Man U iko na Chelsea.
Manchester United na Chelsea. Hapo nadhani GG mimi.
Chelsea. Nafikiri hapa kuna mushkili kidogo.
GG.
Nacheza safe pale GG.
Wewe mbona mimi naona United ikifunga Hazard? Uone?
Hazard. Wewe muona Hazard tu ndo shida pale. Na unajua Herrera hachezi bana.
Amegonga gongwa. Amegongwa gongwa Hazard 50-50.
Sasa itakuwa
Ni
Alafu
shida pale.
Hazard.
Burnley Man City kama Liverpool wanaomba. Burnley iliyocheza na Chelsea siku ya Jumatatu ikijitokeza dhidi ya Man City wapate sare, wako safe.
Mary Keitany, Eliud Kipchoge na Vivian Cheruiyot ni miongoni mwa washiriki wa mbio za London. Tuma ujumbe kwa haraka haraka. Job Madai, natakia kila laheri wanaposhiriki mbio hizo na wajitahidi vilivyo wanaporudi warudi na medali. Bob Owino ndani kama kawaida, Manyata Gonda kona mbaya waje tena Bob Owino ni vile vile. Douglas Ogega, mimi kama mpenda spoti nawatakia kila laheri. Elijah Makori, Judas ako wapi?
Ndio nani? Hapa hivi.
Saidia huyo investor Judas nafikiri Mkangai.
Kwa timu
Bob Owino kunani Nairobi Mombasa
Oh.
kuna Judas Kapo tu katasuliti.
kuchaguliwa wanandondi.
Oh.
Ken Kimakuta asema Makonde Mombasa.
Katasaliti.
Tom Kimbaraza ndani zaidi, Nakuru City juu zaidi, Nakuru juu zaidi.
Naam. Naam.
Kumalizia
Kwangu mimi nitasema hapa bora Mkenya ashinde niko sawa. Bora Mo Farah asishinde au Wakenya washinde.
Kwa hakika na haswa sasa Kipchoge kama anaweza akatuvunjia tena rekodi nyingine na akishinda mtoto Cheruiyot, tuende na Star Times kumtuza, na pia Barcelona ikiifunga Levante itwae taji.
Kweli.
Na nafikiri Hasani kikubwa naweza nikasema utakuwa wapi weekend? Ni Mombasa ama Eldoret?
Itakuwa Eldoret.
Sawa.
Kwa heri kwa sasa, mie ni Hassan Juma.